Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu was-salamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Kwa mara nyingine tena tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kuhudhuria sala hii, na tuomba Mwenyezi Mungu atakabalie. Tungali tuzungumzia kuhusu durus ambazo tuliweza kupata ndani ya mwezi wa Ramadhani, na darsi ya kwanza kabisa ambayo tulielezea ni kwamba sura inqidai alwaqt. Katika Ramadhani tumejifundisha ama kile ambacho tumetambua ni kuwa wakati unakwenda kwa upesi sana, na wakati kama inaenda kwa upesi, bila shaka ni umri ya huyu mwanadamu. Mwanadamu umri, mahma tala al-umr, lazim, yani umri japokuwa itakuwa mrefu kiasi gani, hata kama utakuwa na umri miaka alfu na lazima min dukhul, la budda min dukhul al-qabr, lazima mtu itafika wakati utaingia kwenye kaburi. Umri hata ukawa mrefu vipi, lazima itafikia kikomo. Ramadhani tulipoanza, kwa baadhi ya watu wakaona muda unakwenda taratibu, lakini ghafla Ramadhani kaisha. Na hivyo hivyo mwanadamu unafaa kuishi katika kuzindukana kwa umri huu, ndivyo namna ambavyo inakupita kwa upesi. Ikiwa umri unakwenda kwa upesi, lazima tufanye jambo gani? Tunahitaji kutia juhudi aljidia. Tukielezea kuwa alhamdulillah ndani ya Ramadhani tulifanya juhudi chungu nzima kwa nyanja mbalimbali, aina mbalimbali za ibada, kwa sababu ni wakati ambao umejaa baraka, wakati ambao tudhaafu fihi alhasanatu walujur, mema na kithiri, ujira unazidi, tukafaru fihi sayiatu wa tughfaru fiha dhunub, ni wakati ambao makosa yanafutwa, madhambi yanakuwa ni yenye kusamehewa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku alijalia kwamba kuna utaqau minan nar, kuna kundi la watu ambao walikuwa wakiachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Kwa fadhila zote hizi Waislamu wakafanya juhudi, wakafanya bidii aljidia, kwa sababu muda ni mchache, na kwa umri wako mzima tumia formula hii hii ya kwamba umri ni mfupi, kwa sababu hakuna ajuaye ako hapa kwa kiwango kipi, hakuna ajuaye safari yake mwisho itafika lini. Nafasi kidogo uliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fanya bidii zako zote, kwa sababu huenda ndio pumzi yako ya mwisho. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa nasaha kwa moja katika masahaba zake anasema, salli salata muwaddia, ukisali Muislamu swali ni kana kuwa ni swala yako ya kuaga. Sum soma muwaddi, ukifunga funga saum ni kama ndio saumu yako ya mwisho. Tasaddaq sadaqata muwaddi, ukitoa sadaqa toa ni kana kuwa ndio nafasi yako ya mwisho. Maana hiyo kuwa katika hali iliyo nzuri zaidi. La si hivyo, ndugu Waislamu, tukaelezea ya kuwa baada ya juhudi zote hizo, ikiwa mtu utajipata kwamba umetawaliwa na uvivu ya nafsi yako, manama ala firashi kasal, yule atakayelala katika kitanda cha uvivu, asbaha mulqa biwadi al-asaf, ataamkia akiwa anajipata katika jangwa la majuto. Ikiwa utatawaliwa na uvivu, nafsi yako ikatawala kwamba nafsi ndio inakuongoza, hili sitaki kulifanya, na kweli ukafanya uvivu, basi fahamu kuja kuzinduka kwako Kuja kuamka kutoka katika usingizi wako kwa kuwa umelala kwenye kitanda cha uvivu, utajipata umeamkia katika jangwa ambalo ni la majuto. Aljiddu kullahu haraka. Ibn Qayyim rahimahullah katika hizi nasaha anasema aljiddu kullahu haraka, jitihada zote mwanadamu anahitaji taharuki, unahitaji kufanya bidii, unahitaji kufanya movement kutoka kwenye moja hadi nyingine. Idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allah subhanahu wa ta'ala akimnasihi nabii wake sallallahu alayhi wasallama, bali nasaha kwa umma wote ya kuwa idha faraghta, ukimaliza sampuli moja ya ibada, fansab, simama wima katika ibada nyingine. Si kwamba ukishamaliza farqud, la, bal Allah anasema idha faraghta fansab, simama wima, istaqim. Hakusema kwa idha faraghta farqud, ya kuwa ukimaliza basi chukua pumziko uwe ni mwenye kulala. Wa ila rabbika farghab. Na daima Muislamu, hamu yako kuu inafaa kuwa kwenda kwa Mola wako Azza wa Jalla. Funzo la pili ndilo hili ambalo tumejifunza katika Ramadhani. Ikiwa ndani ya Ramadhani tuliweza kufanya juhudi ukaweza kusimama, ina maana hata baada ya Ramadhani unaweza ukasimama. Ndani ya Ramadhani uliweza kukamilisha Qur'ani zaidi ya mara moja, mbili, tatu, ina maana hata baada ya Ramadhani hili linawezekana. Kuonyesha kuwa Ramadhani ilitufungua macho kwamba juhudi zetu zinaweza kufikia kiasi fulani. Kwa hivyo, kwa kuwa tumefungukiwa, jambo la tatu, ndugu Waislamu, kipi ambacho tumejifunza ndani ya Ramadhani? Yale ambayo yamedhihirika mno ndani ya Ramadhani ni al-ulfa, ni ushikamano, almahabbatu, mahaba ambayo ilidhihiri baina ya Waislamu, upendo na kusikitikiana na kujaliana na kusaidiana baina ya Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio uhalisia wa mambo. Allah subhanahu wa ta'ala akisema almu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini ni wapenzi kwa wenzao waumini. Mu'min anafaa kumpenda muumini mwenzake. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni mandugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, bila kuangalia rangi, bila kuangalia kabila, bila kuangalia tabaka, bila kuangalia cheo, bila kuangalia hadhi, bali Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, mpendee mwenzako kile ambacho unachojipendea nafsi yako. Na kadri ya mahaba hii Mtume akielezea anasema mathalul mu'minin, mfano ya waumini, fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim mathal aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wasahr. Waumini kwa namna ambayo wanapendana, tawadihim, jinsi ambavyo wanapendana, wataatufihim, namna ambavyo wanasikitikiana, watarahumihim, namna ambavyo wanaoneana huruma. Mathalul jasad, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Mwili wa mwanadamu, idha shtaka minhu udhu, Waislamu dunia nzima ni kama mwili mmoja wa mwanadamu. Idha shtaka minhu udhun, lau kiungo kimoja katika hiki kiwiliwili, huu mwili, ikatokea kiungo moja, sehemu moja katika mwili uko na maumivu, tadaa lahu sairul jasad. Lau Muislamu mmoja atakumbwa na misukosuko, Muislamu mmoja akapatwa na janga, Muislamu mmoja akakabiliwa na shida au changamoto, je, Waislamu wengine wanafaa kuwa vipi? Ni mfano wa mwili mmoja. Ishtaka minhu udhu, huyu ni kiungo katika hao waumini, ya kuwa mmoja wao akipatwa na chochote kile, basi waliobakia wote wanashiriki na kuhisi uchungu anayopata yule Muislamu. Na hili ni funzo ambalo tulijifunza ndani ya Ramadhani, kwa sababu ndani ya Ramadhani alhamdulillah, Watu tulijifundisha tabia moja nzuri sana ambayo ni ukarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukieleza kwamba Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema, au Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba kana sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, Mtume alikuwa mkarimu mno wa watu. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibril, Mtume alikuwa anatoa sana kuliko wote, na ikifika Ramadhani Mtume alikuwa anakithirisha mno kutoa kwake. Na hili ni funzo Mtume akatufundisha pia, man fattara saima, ya kuwa wewe unapokuwa unafunga unajinyima kile chakula cha halali na mwenzako unahakikisha kwamba anapata hicho chakula. Umejinyima wakati wa iftar, angalia hali ya huu mwenzio pia angalau apate kitu cha kufungulia mwadhini. Na hili alhamdulillah, wengi wetu tulijibidisha katika hili ya kuwa ndani ya Ramadhani lillahi alhamdu, tukajizoesha ile tabia ya kuwa ni watoaji. Ikiwa tulijizoesha tabia hili ya kwamba ni watoaji kwa kuwa tunawajali wenzetu, tunawasikitikia na wenzetu, basi yatupasa tufanye nini? Tuelewe ndugu Waislamu ya kwamba tumesema maisha ni mafupi. Katika haya maisha mafupi hatujui muda wetu utamalizika lini, kwa sababu alyauma amalun bila hisab wa ghadan hisabun bila amal. Leo hii maisha ya dunia tufahamu ya kuwa ni matendo. Wewe fanya utakachofanya, lakini hakuna hisabu. Ndiyo kuna rekodi inaandikwa, lakini hakuna hisabu leo na kesho. Baada ya kuondoka maisha haya ni hisabun bila amali, kutakuwa na hesabu, hakuna amali. Kwa hivyo kipindi ambacho umejaliwa, basi fanya juhudi ya kwamba kipindi hiki ambacho nimepewa hii nafasi ya kufanya matendo, tenda mema, kwa sababu muda wako utakapofika mwisho itakuwa hakuna ziada, bali baada hapo unasubiria nini? Unasubiria matokeo. Matokeo kulingamana, aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kulingamana na matendo utakavyotenda hapa duniani, ndio unasubiria ama unatarajia kupata malipo yako kesho akhira. Lakini tufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani anafungulia waja wake mengi. Ikiwa atafungua janna ambaye ndio rahma yake kuu, Allah milango ya janna inakuwa wazi. Na ukiingia kwa msikiti kila mara wengi wetu tunasema dua, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie katika milango ya rahma zake. Milango hii ya rahma alhamdulillah tulifunguliwa katika Ramadhani. Leo tusiwe ni wale ambao tukafunga haya milango. Ikiwa umefunguliwa mlango kwa jambo la kheri, ndugu Muislamu, usiwe ni mwenye kufunga ule mlango. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ahadith mbalimbali takriban tatu anasema Allah subhanahu wa ta'ala idha ahabba liabdihi au biabdihi khairan istamala. Hadithi ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia khairi mja wake istamalahu, anamtumia, anamweka katika kitendo fulani. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala idha ahabba biabdihi khairan asalahu, Allah akimtakia khairi mja wake anampatia, anampaka utamu sampuli ya asali. Hadithi ya tatu, Mtume asema Allah subhanahu wa ta'ala idha ahabba biabdihi khairan tahhara, Allah akimtakia mja wake khairi anamsafisha. Na kwa hizi lafdhi zote tatu au riwaya zote tatu, masahaba wakawa wanaulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa istimalu llahi liabdi, vipi Allah anamtumia huyu mja wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea ya kuwa Allah yuwaffiquhu liamalin salihin qabla mautihi, Allah anampatia taufiq juu ya kutenda matendo mema kabla mauti yake. Allah anamfungulia huyu mja mlango wa khairi ya kwamba atajizoesha ama atashikamana na matendo mema kabla maut, ili inakuwa ndio husnul khatima kwake yeye.
Kwa hivyo ewe mja, ikiwa Allah amekujalia taufik kwa jambo fulani la khairi, na kweli watambua kwamba hili ni la khairi, bila shaka usio mwenye kufunga ule mlango tena. Ndio nikasema Allah ametufungulia milango ya khairi katika mwezi wa Ramadhani kwa kutuwezesha kufanya sampuli mbalimbali za ibada. Iweje leo kwa kuwa Ramadhani haipo nasi tena, tunakwenda tunafunga yale milango ya khairi ambayo Allah alitufungulia ndani ya Ramadhani. Allah alikufungulia mlango wa qiyamul layl, ukaweza kuswali japokuwa salatul witr. Hatuna Ramadhani, hatuna tarawih baada ya Ramadhani, lakini wengi mno waliojaliwa kuswali sala za tarawih hawakupitwa na sala ya witr. Salatul witr iko hata baada ya Ramadhani. Ikiwa Allah alikufungulia mlango huu ya kwamba uliweza kuswali sala za witr katika masiku yote ya Ramadhani, yawaje leo unafunga mlango wa witr, hawi ni mwenye kuswali tena? Swali japokuwa ni rakaa moja. Allah alikufungulia mlango katika mwezi wa Ramadhani ya kwamba we ni mja ambaye haupitwi na tahiyatul masjid, yawaje leo baada ya Ramadhani kuondoka unafunga ule mlango tena? Wajuaje kwamba laala mauti yako iko karibu? Pengine Allah yastamiluk, Allah yakutumia kwa sababu anajua mauti yako ipo karibu. Kwa hivyo kile chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikuwezesha ndani ya Ramadhani min amali saliha, ndugu Muislamu, usiende nyuma ukawa ni mwenye kufunga mlango kama huu. Hadithi Mtume anasema, inna Allaha idha ahabba bi'abdihi khairan asalahu, Allah akimtakia mja wake khairi anakuwa ni mwenye kumpaka utamu. Kisha Mtume akauliza masahaba, atadruna ma asala, je, mnajua vipi Allah anamtia utamu huyu mja? Masahaba akasema, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mjumbe wake ndio anaujua zaidi. Mtume akasema, yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan salihan qabla mautihi thumma yaqbidhuhu alayhi. Allah kumtia mja wake utamu ni pindi ambapo anamfungulia mmoja katika milango ya khairi. Unaomba Allah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ukitoka Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allah amekufungulia mlango katika milango ya khairi. Haya milango ya khairi ni yapi? Umejaliwa taufik kufanya wema japo kuwa dogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allaha la yamal hatta tamallu. E mja, mambo abwabu alkhairi kathir, milango ya khairi ni chungu nzima, mambo ya khairi ni mengi sana. Mtume anatuambia khudhu min al-a'mali ma tutiqun, chukueni katika matendo mema, jizoesheni, fanyeni kwamba ni mitindo yenu, mazoea yenu kufanya jambo la khairi kwa kadri ya uwezo wako, japo kwa uchache. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala la yamal, Allah subhanahu wa ta'ala hachoki daima kutupatia malipo, hata tamallu, bali sisi wanadamu sisi wenyewe ndio tunafanya nini? Sisi ndio ambao twachoka. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia mja wake khairi, basi Allah anampaka utamu huyu mja, na kumpaka utamu ni kwa jinsi gani? Ya kuwa anamfungulia, anampatia taufik katika milango ya khairi, katika jambo la khairi kabla mauti yake, ili huyu mja akifikiwa na mauti, mauti inampata kwa hilo jambo la khairi, na anakufa akiwa katika hali nzuri, inakuwa ni husnul khatima kwake, mbele ya Mola wake anapata salama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka si mchoyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia mambo mengi ya khairi, yale mengi ambayo ametufungulia tushike japo mawili matatu, tudumu kwayo, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuletee maut hali ya kuwa tumo katika hii hali ya khairi, na atutakabalie juhudi zetu. Jambo la mwisho ndugu Waislamu ni kwamba katika mambo ya khairi ambayo tumejifunza, ikiwa huna uwezo ya kutoa, huna uwezo wa kufanya kwa sababu hali yako iliko, yani umedhikika, tufahamu ya kwamba kuna lile ambalo kila mmoja wetu anaweza kulifanya, naye ni kumwombea mwenzako kwa wakati hayuko nawe. Nyanyua mikono juu, Muombe mwenzako dua. Allah subhanahu wa ta'ala akisimulia mja wake mema Nabii Nuh alayhi salam akisema, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Nabii Nuh hakujiombea mwenyewe peke yake, bali akaombea wazazi wake, akaombea waumini, akaombea umati wa waumini wote kwa jumla, kike na wa kiume. Allah akizungumzia walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hivyo katika dua zetu pia kuna kubwa zaidi tunaweza tukalifanya ya kwamba tuwakumbuke na wenzetu katika dua, kwa sababu mwisho kabisa anasema Ka'b al-Ahbari rahmatullahi alayhi, rubba, wakati mwingine qaimin mashkurun lah wa rubba naimin wa naimin maghfurun lah, ya kuwa wakati mwingine utapata mtu ambaye amesimama kisimamo cha usiku, mashkurun lahu, anakuwa ni mwenye kushukuriwa, yani anapewa ujira. Wa naimin maghfurun lah, na kuna mwingine wa pili ambaye amelala lakini anakuwa ni mwenye kusamehewa makosa yake. Unapata dhiki ya nafsi kabla ya kulala, ukiamka asubuhi unapata anta munsharihu sadr, moyo wako umefunguka. Wakati gani? Ama sababu nini? Biduai ghairik, kwa dua ya mwingineo. Kuna unapoomba dua, kuna malaika muwakkal, yeye kazi yake khas, anasema nini? Allahumma amin walaka bilmithl. Anakubali ile dua, anaitika na kukuombea kwamba naye upate sampuli hiyo. Kwa hivyo angalau tuombee na wenzetu, na kwa hali hiyo malaika watakuwa ni wenye kutuombea dua. Wajazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.